Tafadhali bonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Teua meneja wa klabu ya Yanga Nadir Haroub Cannavaro kuwa meneja wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Tuanze nawe Ali Kamwe katika hili la uteuzi huu ambao umefanywa jana usiku na Watanzania wakalipokea katika mapokeo mbalimbali. Wengine wanasema hafai, wengine wanasema bonge moja la uteuzi, watatupeleka wapi? Kwa nini hajaletwa huyu? Kwa nini hajachukuliwa huyu? Haya yote ni katika ile minongono minongono tu, lakini tuone sasa tukaangalia in perspective kwamba Etienne Ndayiragije na wasaidizi wake ni watu ambao wataipeleka wapi Taifa Stars, hususan kuelekea katika michuano hii ya CHAN.
Kwanza nafikiri tungeliweka sawa ili Musa. Hawa ni makocha wa muda.
Ndio maana kaitwa kaimu.
Kaimu kocha wa mkuu wa Taifa Stars ambaye moja ya majukumu yake makubwa ambayo anayo ni kuhakikisha Stars inafanya vizuri kwenye michuano ya CHAN kwa maana ya kufuzu na huko tunapokwenda pia iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo yeyote ambaye anakuwa na doubts na TFF kwa namna ambavyo walifanya huu uchaguzi, lazima aelewe kwanza ilikuwa ni uchaguzi wa dharura, uchaguzi wa ghafla ambao pia ilibidi tutazame katika vyanzo watu tuliokuwa nao karibu wa kuweza kuwapa nafasi, ni nani ambaye anaweza akatuvusha salama. So ukimtazama Etienne tayari ana hiyo experience na soka la Tanzania, ameshafundisha vilabu vidogo kwa maana ya Mbao, KMC, lakini pia sasa hivi yuko Azam FC. Kwa hiyo unaweza kumuona kwa maana ya ukuaji wa kiprofessional ambayo anayo, anaendelea kukua kutoka kuanzia Mbao mpaka KMC mpaka Azam FC. Kwa hiyo kwa namna ambavyo amepewa nafasi, nafikiri ni uchaguzi sahihi kwa upande wangu, na kwa haraka haraka labda uone kuna mtu mwingine alikuwa deserve zaidi yake yeye. Amekuwa na Mbao, wachezaji wa kawaida ameweza kuwatumia vizuri, kuwatengeneza vizuri, wakaweza kuleta ushindani.
Ndani ya msimu mmoja, si ndio?
Yes. Amekuja KMC kwa msimu mmoja ameweza kutengeneza timu, wachezaji wa kawaida, wachezaji wa level ya chini, ameweza kuwatengeneza, wengine wamekuwa mpaka kuweza kuleta ushindani, maana kumaliza katika top 4 na kucheza nusu finali ya kombe la Federation, si ndio? Kwa hiyo ni mwalimu mwenye huo uzoefu, na kizuri zaidi ni kwamba watu ambao amechukua chini yake, Selemani Matola, ukizungumza mwalimu ambaye anawafahamu wachezaji wa Kitanzania vizuri, kwa sababu hii CHAN tufahamu ni michuano ambayo inakusanya wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Sasa kwa ligi ya ndani, mwalimu ambaye anawafahamu vizuri wachezaji wetu ambao tunao, Selemani Matola lazima umtaje, na ana mafanikio pia akiwa na hizo club za chini, na ameweza kupata mafanikio akiwa na wachezaji wa ndani ambao tunasema ni level yao ni ya chini. Huwezi kuwa compete na wale professional ambao kama kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva. Hawa level ya nyumbani hapa, Selemani Matola amewafundisha, anawajua vizuri. Tunapozungumza leo hii kina Jonas Mkude, kina Ibrahim Ajibu, kina Saidi Ndemla, si ndio? Kina Galas, ni watu ambao wamepita katika mikono ya Selemani Matola.
Ndio.
Kwa hiyo ukimtazama pia mwalimu wa chini pale Juma Mgunda ana huo uzoefu pia, tumeona alivyoifanya kikosi cha Coastal Union, achilia mbali hii hata ile kikosi cha Coastal Union cha vijana kipindi kile wanacheza michuano ya taifa ya vijana. Ni mwalimu ambaye anafahamu pia namna ya wachezaji Tanzania walivyo, wanahitaji nini na jinsi ya kuishi nao. Kwa hiyo ukitazama hiyo cream ya watu watatu, ni wazi benchi la ufundi ambalo kimbinu unamtegemea zaidi Etienne aweze kuproduce hayo mambo, na masuala ya kinidhamu, kuishi na wachezaji, Juma Mgunda na Selemani Matola wanaiweza vizuri hiyo kazi. Lakini ukija pia kwenye upande wa meneja Nadir Haroub Cannavaro, kitafuta kwa miaka zaidi ya 15 sasa hivi, mchezaji gani wa Kitanzania ambaye amecheza kwa mafanikio kwa maana ya kupata hata hiyo respect kwa wachezaji wenzake, lazima utaanza kummention Nadir Haroub Cannavaro.
Nadir Haroub Cannavaro.
Kwa hiyo kupata meneja wa namna hiyo na kwa pressure ambayo tunayo kwenda katika mchezo dhidi ya Kenya, ni wazi unamleta kiongozi ndani ya wachezaji ambao wanataka kupata watu hao.
Yes.
Kwa hiyo una kiongozi kwenye benchi la ufundi kwa maana ya walimu, lakini pia una kiongozi ambaye anaweza kuinteract na wachezaji moja kwa moja.
Ndio.
Nadir pamoja kama amestaafu, lakini umri wake bado unamruhusu kuzungumza zile lugha za kiuchezaji na kina Mkude, labda tuseme kina Ajib, kina Ndemlawa, ana zile lugha za kuzungumza nao karibu na wakaelewana, kwa sababu bado hajatumia muda mrefu sana kuondoka kwenye soka.
Ni kijana.
Kwa hiyo bado nafikiri mimi ni uchaguzi sahihi umefanywa Musa, na sasa hivi kama Tanzania jukumu letu ni moja tu, kuwaunga mkono hawa, kuhakikisha kile ambacho Kenya walitufanyia kule Misri tunakilipiza hapa.
Okay. Tunalipiza. Ingawa watakuja kujitetea kwamba wachezaji wao wa nje hawapo. Kwa hiyo lakini timu ni timu tu, inayofungwa ni bendera wanasema. Ndio maana timu zikiondoka, mfano leo Simba Queens tutakuwa nayo hapo baadaye, wameondoka wamekwenda Ujerumani, kwenye safari yao wamekabidhiwa Bendera na serikali. Kwa hiyo inaofungwa ni bendera. Salama. Moja kati ya minong'ono ni kwamba hawa wasaidizi wa Etienne amechagua mwenyewe ama amechaguliwa? Kuna tatizo gani katika hili? Watu mpaka wanaanza kunong'ona, oh, Juma Mgunda alitaka kuishusha timu, huyu Matola ana uzoefu gani kwenye mambo haya ya kuifundisha timu ya taifa? Tunaweza tukaangalia kwamba huyu alitaka kuishusha timu au huyu, hususan kwa upande wa wasaidizi. Sijui kwako unaonaje uteuzi wa Matola na Mgunda?
Kwanza kutokana na taarifa ambayo imekuja kwetu wananchi ni kwamba TFF kupitia barua yake nasema Etienne ndiye amewasajia sawa watu.
Ndio wenyewe walikuwa hata hawajui.
Yaani kwamba yeye ndo amewachagua. Ha?
Walikuwa hata hawajui wenyewe.
No, sidhani kama alikuwa hawajui. Anawafahamu kwa sababu huwezi kummention mtu ambaye umfahamu.
Anasema yani wenyewe walikuwa hata hawajui kwamba watapata hiyo ajira.
Na kitu ambacho mimi naamini Etienne amekizingatia zaidi, anajaribu kuangalia namna gani mseto wa ligi kuu ya Kitanzania, lakini pia wachezaji wa Kitanzania wana kitu gani. Ukimwangalia mtu kama Juma Mgunda, jina lake sio geni katika tasnia ya ligi kuu, lakini pia sio jina geni pia katika mpira wa Kitanzania. Lakini pia ukimwangalia Matola naye pia unaweza kuona kabisa ni mtu ambaye amefanya makubwa sana katika ligi kuu. Ukiangalia timu ya Lipuli lazima pia utataja jina la Matola. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekana kabisa wanauelewa, lakini pia wanajua kucheza Kitanzania. Kubwa zaidi ambacho mimi nakiona katika uteuzi huu, mwalimu amejaribu kuangalia kitu ambacho anaendana nacho, kwa sababu mimi naamini mpaka unaamua kumuita mtu fulani au unaamua kuita bench kwa sababu tu ana vigezo ama ana qualification fulani ambazo unahisi zinaendana na wewe. Ukiangalia aina ya mtu kama Etienne Ndayiragije ni mtu ambaye kwanza anaamini kwenye vijana, lakini pia ni mtu ambaye anaonekana kuwa na mipango ya muda mrefu. Hata ukiangalia mfano katika klabu ambao wamepita, ukiangalia Mbao, anafika Mbao hana muda mrefu kujiandaa. Almost ilikuwa si wiki mbili wiki tatu. Akapewa timu, akaitisha vijana, akawachagua watu ambao walikuwa hawana majina. Akacheza nao, tunashuhudia mpaka anakuja anafika nafasi ya 4. Klabu inaanza kuleta songo mbingo, lakini mbali na hivyo unakuja unaona kabisa anatoka Mbao anakwenda KMC. KMC anafika pale anakuta statement ni zile zile kwamba sisi tunahitaji kitu hichi na kitu hichi mpaka hapa. Lakini anaweza kufeel katika mipango, anaibakisha timu katika top 4 na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni mwalimu ambaye ana mipango ya muda mrefu na ni mtu ambaye ukimpata kama huyu na ukawa na uvumilivu naye anaweza kupatia matokeo chanya. Kwa hiyo ninachokiona mimi, najaribu kukiangalia ni nani ambaye anaendana na falsafa yake. Kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Juma Mgunda, mimi ninaamini kwa aina ya uchezeshaji wa Etienne Ndayiragije inawezekana wakawa wanaendana. Lakini pia Watanzania tuelewe katika timu ya taifa ama katika stage ambayo sisi tumefikia, haimaanishi eti hawa watu wanakwenda kujifunza kitu katika ile sehemu. No, mwalimu amewaita anaona kabisa wana weledi. Na ukisema fulani kwa nini asingeitwa fulani, kwa nini asingeitwa fulani? Watu wengi sana wanampigia chapuo Hemed Morocco. Lakini ni mpango wake ni upi? Sisi mchezo wetu wa kwanza ni na Kenya. Lakini pia atakuwa na mpango wake muda mwingine, kwa sababu kama anakaimu, kama atafanya vizuri, inawezekana kabisa. Inawezekana akapewa mikoba moja kwa moja kama atafanya vizuri, kama atapatikana mtu mwingine. Kwa hiyo anajaribu kuangalia ni nani ambaye anaendana na falsafa zake.
Moja kwa moja.
Kwa moja kwa moja anaweza kuona kabisa yeye amejaribu kuangalia, ukiangalia kosi msimu uliopita ameiangalia, amekutana nayo katika ligi, amecheza nayo pia, ameona kabisa mbinu za Juma Mgunda zikoje. Lakini ukija kwa Suleiman Matola anaona kabisa kutana na Lipuli, akaona ambavyo wanacheza. Lakini pia naamini pia atakuwa ameangalia changamoto ambazo kwa kutana nazo na ambavyo walikuwa wana overcome, kwa sababu ukizungumzia mpira wa Kitanzania ama katika tournament ambazo tunamchukua Etienne tunaenda naye, unaona kabisa tunamchukua kwa ajili ya michuano ya CHAN na CHAN, wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani, yani wachezaji ambao wachezi nje. Kwa moja kwa moja lazima tutakuwa basic kwa wachezaji wetu hawa hawa ambao tuko nao, akina Hali Hali tutakuwa nao, akina nani akina Kulebash, no, najaribu kupromote majina ambayo yapo humo humo, kina Sonso ya.
Sonso
Kwa hiyo unaona kabisa namna gani anajaribu kucheza ni kwamba fanya nitakayofanya, lazima nipate mtu ambaye yuko domestic, anajua hila za ndani na kila kitu.
ndani.
Nachokiona mimi tumpe muda, lakini pia sio tu kumpa muda, tumuunge mkono kwa chochote ambacho kitatokea, kwa sababu yeye naamini anajua hila, kwa sababu kama alicheza akiwa na Mbao akaweza kumfunga Yanga nje ndani, lakini pia akaweza kuharibu mipango ya timu nyingine, anaifikisha timu ya Mbao for the first time, anaifikisha finali, anafunga goli 2-1, lakini na mwenyewe kabisa na malalamiko mengine alikuwa nayo. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye ana weledi, anajua kitu anachokifanya, lakini pia ni mtu ambaye anaonekana na mipango ya muda mrefu.
Salama, umesema alifunga Yanga nje ndani.
Yeah.
Wananchi watakuua.
Kwani kuna siri kwenye hiyo?
Na kama una kumbukumbu nzuri, Mbao inapanda ligi kuu, Yanga anafungwa goli 2-0 na mchezo mwingine anafungwa, ulikuwa ni mchezo ambao wanamaliza, fikiri mchezo wao ulikuwa wa mwisho.
Nje ndani unaijua wewe?
Mchezo wa ni FA
Yes.
Ndo namuuliza nje ndani anaijua.
hapa Taifa alikufa
Ndani.
Nje ndani.
Yaani nje ndani mechi mbili mfululizo home and away.
Twende taratibu. Salama, Salama, twende taratibu.
Lakini pia ukiangalia
Mbona una nani? Twende taratibu. Tunakubaliana hawakufungwa nje ndani.
tunakubaliana kufungwa nje ndani.
Maana lazima tuiweke clear hii huko watu wasije wakatupiga.
Yaani alifungwa akiwa ugenini.
Amefungwa mara mbili CCM Kirumba.
Yes, akafungwa mara mbili tuseme.
Yani kwa kumsaidia Salama nje ndani ni kama Kagera alichokifanya kwa Simba.
Ni kwa Simba, yani alimfungwa away and home. Kingine ambacho najaribu kukiona hapo hapo, mfano wa Etienne akiwa na Mbao. Simba alikuwa anapata matokeo dakika za salama kabisa. Mechi ya kwanza dakika 86 Mzamiru Yassin anafunga goli, tena goli 1-0. Lakini pia naona walivyokutana mara ya pili magoli 3-2. Namna ambavyo magoli yalipatikana, naona kabisa ni mtu ambaye alikuwa na mipango, alikuwa anajua nini ambacho anakifanya, anaweza kutibua mpango wa mtu ya jirani yake. Kwa hiyo wazi kabisa Etienne Ndayiragije ni kocha mzuri na anatufaa, lakini pia ni swala la muda na kumwamini.
Haya, tumegonga hodi katika makao makuu ya Azam FC na tumeongea na CEO Abdulkarim Amin maarufu kama Popat, ambaye yeye anasema kwamba kila laheri Etienne na wala hana hata wasiwasi juu ya utendaji wake, ana baraka zote kutoka kwa uongozi wa Azam FC. Popat,
Sisi kama klabu tumelipokea vizuri tu, sababu ni swala la kitaifa. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri kwenye majukumu haya ya kitaifa, lakini sisi kama kwa upande wa klabu ataendelea kuwa na sisi kama kawaida. Kwa hiyo na kikawaida timu ya taifa huwa inapokuwa inajiandaa na mechi yake, mara nyingi ligi huwa inasimama. Kwa hiyo atakapokuwa anaenda kule, huku timu ikiwa inaendelea na mazoezi, itaendelea na msaidizi Cheche.
endapo timu ya taifa kama ulivyosema, hili ni swala la kitaifa, watamuhitaji sasa Etienne awe kocha wa moja kwa moja, mtamruhusu ama hii kwa sababu tu amekuwa ni kaimu kocha mkuu ndo maana mmetoa baraka zote?
Hata akiwa kocha moja kwa moja inakuwa haina shida, kwa sababu hata nje tunaona makocha wanakuwa na klabu zao, pia wanakuwa makocha timu ya taifa. Kwa hiyo haina shida. Yeye mwenyewe ataona namna gani atakapokuwa anajipanga kote kote, na yeye mwenyewe ameona anaweza.
Hamuoni hii kwamba itakuwa ina impact mbaya? Kwa sababu mfano mchezaji kama Salum Abubakar Sure Boy, Watanzania walikuwa wanamlilia, of course, wanasema ni mchezaji mzuri, endapo Etienne ata include wachezaji wengi wa Azam FC na maneno akaanza kwamba Etienne anaipendelea Azam FC.
Hilo lipo kwenye masuala ya mpira siku zote, hizo ni changamoto, wanakubalika na kukataliwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe nafikiri atajua namna gani ya kujipanga.
Haya, huyo ni Popat, CEO wa Azam FC, anasema hata wakitaka kumchukua moja kwa moja, nini hii tu ya kukaimu nafasi Kudabash. Hata moja kwa moja wakisema kwamba ni permanent coach wa timu ya taifa.
Wauze.
Jana kuna picha ambayo ilikuwa inasambaa, inaonekana kama Taifa Stars wamekopi na kupesti kilichofanywa na DR Congo. Florent Ibenge wa AS Vita, Mwinyi Zahera wa Yanga, Mihayo Kazembe wa TP Mazembe.
Mazembe. Lakini binafsi naungana na Popat, naungana na Ali, naungana na Salama kwamba Etienne ni miongoni mwa walimu wazuri na uzuri wake hasa katika sehemu ambapo tunaelekea. Unajua sisi tuna situation tofauti, tunacheza mchezo wa CHAN, yani ni mchezo wa knockout, na Ali alianza vizuri kumgusia katika masuala ya michezo yake ya knockout, jinsi ambavyo anavyocheza, yani ana mbinu za michezo ya yani ile ligi, yani wanaita game to game approach, lakini ana mchezo, yani ana mbinu zile za mechi moja moja.
Ndio. Mikakati ya muda mfupi.
Yani katika ligi ana mbinu zake, lakini katika ile unaweza kusema competition hizi ndogo ndogo ama cups ana mbinu zake. Kwa hiyo binafsi kimbinu sina wasiwasi kabisa na Etienne, na ni miongoni mwa makocha ambao amefundisha pia timu ya Rwanda vijana under 20, amepata exposure kwenda nje Ufaransa, akakaa miezi 9 akisomea na mpaka anapata leseni A ya CAF. Nakumbuka alipewa kituo kama ni Ujerumani ambacho alikuwa kuna vitu fulani alikuwa akivifanya kama ni sehemu ya studying yake. Mimi nataka nikazie sehemu moja. Unajua jana kulikuwa na mjadala mkubwa kwamba Etienne anaweza akawa ndo kila kitu baada ya mashindano yetu. Unajua Tanzania tumeexpect kitu kikubwa sana kutoka kwa Amunike, hasa baada ya kuweza kumchagua na sisi kupata nafasi ile ya kuweza kufuzu. Lakini naweza nikasema kwamba Etienne anakuja kumpa mgonjwa uji, lakini sio kuja kumfufua aliyekufa. Yaani kwamba huyu sio mtu ambaye anakuja labda atatufufua kutokana na maradhi yetu ambayo labda mfu ambaye ameshakufa.
Anakuja tu kumpa mgonjwa kama Salama hapa anaumwa ama hali, anakuja kumpa uji kwamba huu uji utakuponya katika kipindi fulani, lakini usipokuwa makini mgonjwa wenyewe unaweza ukampa uji afu akafa. Yaani ninachomaanisha, tukirudi katika misingi ya uendeshaji wa timu ya taifa, ni tupate ligi bora ya ndani, ligi ambayo ina thamani nzuri, tuwe na mwendelezo mzuri, continuity ya vijana kutoka hizi under 13, under 15, under 20 kama wenzetu ambavyo wanafanya. Tukipata wachezaji wengi waliokuwa nje, nimefurahi jana nimemsikia kuhusu Singano ametoka Ambokile, na nasikia kuna baadhi ya wachezaji wengi wanahitajika katika ligi yetu, wachezaji ambao ni vijana. Unasikia kama mtu kama Faisal, tetesi nyingi sana zinamhitaji mchezaji kijana kama yule.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio misingi halisi, hakuna shortcut ya kuweza kufanikiwa. Ukisoma mtaala ambao Madagascar mpaka wamefika pale wamefanikiwa, ukiachana na hamasa, yani wana mbinu fulani ambayo mwalimu wao aliweza kuzistructure, na pamoja na nchi yao, yani ule strategy yao ya kinchi ilikuwa iko bora kuliko jambo lolote. Walimtafuta mwalimu ambaye wanaendana naye, wakapata mwalimu ambaye wanaongea lugha moja, analijua taifa la Madagascar, na wakimchimbua ana asili pia yani ana asili ya kikoloni kwamba Madagascar ilitawaliwa na Mfaransa, wana exposure kutoka pale kwenda Ufaransa, na ndio maana kikosi chao kina wachezaji zaidi ya 12 wanacheza Ufaransa. Kwa hiyo hii nafikiri mimi ndio mzizi wa tatizo, lakini katika current situation kumchagua mwalimu kama Etienne Ndayiragije, ana leseni ya CAF, ni mwalimu bora, ni mwalimu ambaye anazijua mbinu na anajua kuishi na wachezaji. Mfano mmoja tu ambao mimi huwa naupendelea ni mfano Mbao. Mbao ni timu ambayo ilikuwa yani ni timu ya daraja la chini, unaweza ukachukua hivyo, haikufika katika timu ya daraja la kati, lakini alivyokuwa Etienne aliijenga Mbao kama iwe na kitu fulani, na hii inathibitisha ile kauli kwamba baadhi ya timu zetu hasa timu za ligi kuu huwa zina ubora kutokana na walimu waliopo, lakini sio labda infrastructure ama systems ambazo wao wameziweka. Yani mwalimu mfano atakapokuwa Amri Saidi Lipuli ama atakapokuwa Biashara, Biashara haitakuwa bora kama itakavyokuwa labda na mwalimu mwingine, kitu ambacho hata ambao naona sasa hivi wamekipitia baada tu ya Etienne, wamepita walimu watatu, na unaweza ukaangalia jinsi gani ambavyo wameweza kufeli, na wengine mwalimu ambaye ndo sasa hivi wanaendelea naye, na kuna tetesi pia wanamhitaji mwalimu mpya. Kwa hiyo unaweza kuja ukaangalia ni sehemu ndefu. Lakini nikirudi sasa katika situation husika, kuna jambo ambalo pia TFF lazima niwapongeze. Unajua wameangalia, wameassess kwamba sehemu kubwa ya timu ya taifa wapenzi wao ni wa Simba na Yanga.
Ndio.
Yaani ni jambo ambalo lisilofichika. Yaani 90% ya mpira wetu ni watu wa Simba na Yanga. Na katika kufanya hivyo unafanya kitu gani ambacho uweze kuwaunganisha watu, uweze kuwapata moja kwa moja. Unajua sisemi vibaya, lakini kama 90% ya mpira wa Tanzania umeshikwa na hao watu wawili, ina maana mpaka katika baadhi ya timu ama viongozi wa timu nyingine ambazo si tofauti na Simba na Yanga, lakini bado wana mapenzi ya Simba na Yanga, hii lazima kuna kitu fulani cha ziada uwape favor hizi timu mbili. Nakupa mfano.
Kwa hiyo kwa mfano kama hujaenda mbali, angechaguliwa Mwinyi Zahera kuwa kocha wa muda, nchi ingelipuka hii.
Ingelipuka sana tena, ingekuwa na nikwambie kitu, kwa sababu upande wa Simba wasinge na mimi nawajua tena, mtu wa kwanza angeweza kupinga angekuwa Haji Manara.
Ndio. Kubali.
Yaani hii ingekuwa ni wazi. Na ndio maana TFF walichokifanya wakaassess mtu gani ambaye anajua ama hana chembe chembe ya kote kote. Ukipekua Etienne ana chembe chembe ya Yanga, alipita, alifanya mazoezi, akataka kusajiliwa, akaenda Yanga wakaenda kucheza na Malawi cha Mangwana akamchukua, lakini hatumweki grade kwamba yeye atakuwa labda yuko katika sehemu hiyo. Lakini mimi ninachofurahi ama nilichofurahi, wamechukua zile mbinu ambazo Misri wamekuwa nazo. Misri wanapekua timu zao, hata kama namba 3 akiwa anacheza Zamalek ubora wa namna gani, lazima atatoka Al Ahly. Lakini vile vile hata namba 8 wa timu ya taifa ya Misri akiwa mbora wa aina gani, lazima atatoka Zamalek. Yaani wanajua kabisa Zamalek, Ahly ndo wanaunda timu ya taifa. Hawa Pyramid sijui hawa timu zote nyingine wanakuja baadaye kujazia. Na Waarabu wakikukataa wamekukataa. Jana mfano mzuri, goli lilifungwa na Tunisia, mtu kafunga Ferjani Sassi, mchezaji wa Zamalek, lakini walivyolipuka wale mashabiki wa Zamalek walikuwa wanamshangilia watu, yani ni wa Misri lakini wanaishangilia Tunisia kwa sababu ya mchezaji.
Lakini vile vile kulikuwa na kelele za mashabiki wa Al Ahly waliovaa jezi, walikuwa wanazomea na walikuwa kwa timu pinzani na Tunisia. Kwa hiyo mimi nilichofurahi ama nilicho nani, kuna mseto mzuri ambao sasa hivi tutakuja kuona hasa katika ligi yetu, hasa kwa wachezaji wetu.
Ndio.
Na nikirudi huko ndio natarajia, kwa sababu nimesikia kuna kikosi kitatangazwa, kuna hata baadhi ya wachezaji walioachwa walikuwa na ubora mzuri, walikuwa na wakati mzuri katika performance yao ya michezo kadhaa, huenda wakarudishwa.
Ndio.
Na hawa wakirudishwa, kuna matumaini mapya ya hawa mashabiki na kundi kubwa ambalo baada ya hawa wachezaji kuondoka liliweza kujikaa pembeni. Lakini narudia tena, Etienne anakuja kumpa uji mgonjwa, lakini tusitegemee